Baada ya mapumziko mafupi, tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, ushirikina ni chanzo cha maovu ama ni chanzo cha uhalifu? Unaona kazi hiyo? Kwa mfano, tunasikia Tanzania, taifa yetu, kila wakati kilio, unasikia mara mtu anakatwa mkono.
Kwa mfano
Zamani ilikuwa ngozi inachunwa, mara unasikia damu inatolewa, mtu anauliwa, damu inafurutwa, mara sijui ngozi inachunwa. Aya, Mbeya tukasikia kwamba nondo inalia, watu wanatwangwa nondo.
hiyo nondo ni nini? Mimi nataka kujua hiyo.
Hata
Maana mwanzo tulimsikia mama anasema nondo, ina maana yake nini?
watafafanua wenyewe, sababu hata mimi nisikia nondo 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 nondo. Sasa hata sijui nondo inatoka wapi.
Waulize bwana, mimi nataka kujua.
Ndio maana nikaja na hiyo swali leo kwamba je, ushirikina ni chanzo cha uhalifu?
Ndio. Ni kweli kabisa ushirikina ni chanzo cha uhalifu tena mkubwa kabisa. Kwa mfano kwa matukio kama ya Mbeya kuhusu nondo hizi. Ni kwamba watu walikuwa na imani za kishirikina kwamba watu hasa wanauza mabucha ya nyama, kwamba ile nondo ukiitumia kumpiga mtu alafu then ukaiweka buchani ukaitengeneza kama engo, ukaitundikia zile nyama, wale wateja wanakuwa na wengi wanakuja buchani kwa ajili ya kununua ile nyama. Kwa hizo ni imani za kishirikina ambazo zimesababisha hapo uhalifu, watu wa kupigwa nondo ukawa mwingi sana.
Watu wengi huzani labda akienda kwa mganga anaweza kapata kile anachokihitaji kirahisi rahisi, lakini then akienda pale anaambiwa labda akalete mkono wa albino ama ngozi ya mtu tu mweusi ama atafute mkono wote wa mtu mwenye ulemavu wa ngozi. Otherwise yeye huchukulia maamuzi ya kwenda kama kufanya mawindo, hasa nyakati za usiku ama kwenye umo panyarodi mnaita sijui njia za uchochoro hizo. Basi albino katika pita pita zake akapita yenga chafu, anagongwa. First anakatwa mkono, tayari ameshazuliwa. Yeye anapeleka kila alichoambiwa apeleke, zina anapata kila alichokuwa anahitaji. Kama ni utajiri atapata utajiri.
Ni kweli watu wanapata utajiri?
Anapata kweli, anapata kweli.
Ni kweli ama tu ni
Sio kweli.
Sio kweli, lakini yeye anachofanya kusema kwamba mlete mkono, yeye anataka ule mkono umfaidishe yeye kama yeye, lakini wewe hupati chochote. Lakini pindi utakapokuja kwanza kujutia kama mbona sijapata, lakini umeshafanya nini? Umeshafanya uhalifu tayari, ilikuwa ni chanzo. Kama ushirikina ni chanzo cha nini? Cha mtu kupigwa nondo, kwa sababu umeenda kufanya, lakini kile ulichokuwa unataka hujapata. Ni sawa na mkulima akilima afu asipalilie wala kukuzia, hatapata kitu, si ndio? Lakini amelima.
Ndio, sasa kuna wale wanasikia vikongwe wanauliwa, wanauliwa kweli kila wakati.
Kila wakati
Nasikia tayari tayari, hata kama sio hujazeeka, macho ikikuwa nyekundu tu tayari.
macho yao mekundu yanakuponza, Kama ya kwangu. Yaani kama ya kwako hayo mama.
Tayari.
Wewe tayari.
Sasa
Kwa sababu yuko kanda ya huku, ingekuwa kanda zingine zile za Tabora Tabora kwenda huko ishakuwa dili.
tayari. Sasa
Ila kwa hiyo swala la ushirikina, mimi nadhani ilikuwa ni sehemu napo ya ajira. Kwa nini? Pamoja na kuwa na hivyo, kwa sababu gani nasema hivyo? Ilikuwa ni ajira kipindi kile, zilikuwa ajira ilikuwa duni. Sasa hivi wameingia watu wa bajaji si bajaja na bodaboda.
Boda boda.
Yale matukio yote yamefanya nini? Yamepungua kama sio kuisha kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu
hapa
Yamekwisha kabisa eti kweli? Yamekwisha kabisa kweli?
ilikuwa yamepungua sana, asilimia kubwa mno.
Yamepungua kwa kweli, yamepungua sana.
Nadhani ilikuwa sehemu ya ajira, kwamba baada ya taifa au baada ya wataalamu wetu kubuni ajira nyingine kama ya pikipiki na bajaji, basi hilo swala limepungua. Lakini ingekuwa tofauti na pale, na maana sasa hivi tungekuwa tushagongwa wote.
Ajira kivipi? Ajira kivipi? Mimi nataka kuelewa ajira, sehemu ya ajira naongelea kivipi yani?
Mtu anaweza kafika kwako kukushawishi, bwana wewe naomba kanipigie nondo, kwa sababu hana ajira nyingine, yani hana sehemu nyingine ya kujiajiri.
Mtu anakuja anambia, bwana, mimi nina shida na mkono albino, anigongee nondo, niletee mkono. Hauna kazi, una shida na hela, unaenda unamgonga mtu nondo.
Sasa mimi nauliza
Yule pale kakataa, tumsikilize.
Si kweli kwa sababu hiyo kwanza inakuwa ni hulka ya mtu tofauti. Yaani mtu ni mtu binafsi, kwa sababu swala la mtu anayekuja kumpiga mtu nondo ni yule ambaye anakuwa ameahidiwa sehemu kwamba ukitekeleza hili utapata hela. Kwa hiyo anachokifanya yeye anaweza sio kwamba lazima aende akafanye yeye kile kitendo.
Tunaelekea sisi
Kwa hiyo anamtuma mtu kwamba aende akatekeleze.
Mama John. Mama John.
Sio kwamba yule mtu anakuwa labda ili apate ajira, hapana. Ili sio ajira. Ile ni kwamba yeye anakuwa na biashara yake. Ili biashara yake iweze kuendelea au ili mambo yake yaweze kufanikiwa, lazima alichoagizwa kule na mganga akitekeleze. Umeona? Ndio aweze kupata utajiri. Kusema ni ajira, hapana, sio ajira.
Sasa mimi nauliza, kwa mfano unitumwa na mganga uende ukatwange mtu nondo, alafu unetwanga nondo, unekamata ukasema yule pale ndio inituma.
Yeah.
Inawahi kutokea mganga akakamatwa hapa akawajibika?
Hapana. Hapana.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana.
Wale wanakula kiapo.
Anapopewa hiyo kazi ya kwenda kugonga nondo na kwa sababu wale wote waliogonga nondo waliokamatwa, hakuna aliyechukua simu wala fedha.
Mnajuaje kama wanakula kiapo? Ushawahi kwenda?
Ina maana afuata masharti ya nondo. Wewe unapigwa nondo, unadondoka chini, unajifia, yeye anaondoka nazo.
Ndio maana nasema sio ajira, kwa sababu mtu anakuachia vitu vyako vyote. Kwa sababu kama mtu labda anatafuta uchumi, labda apate hela. Wakati mtu unapigwa nondo, ulikuwa na hela mfukoni, unakutwa nazo, una simu unakutwa nazo. Kwa hiyo kwa mtu angekuwa labda anayetafuta kipato, asingekuachia simu wala hela asingeacha. Kwa hiyo ni kwamba mtu anatekeleza lile aliloagizwa tu. Alafu akishagonga nondo, yeye shida yake damu yako. Sio hela wala sio simu. Kwa hiyo sio ajira ile.
Yaani anachosema ni ajira, yani kwa yule, yani yule anayeenda kwa mganga anasema kalete mkono, yule aliyeambiwa hawezi kwenda yeye kumpiga yule albino. Kwa hiyo anamtafuta mtu ndiye anamwambia wewe, naomba unipe mkono wa albino, nitakupa labda kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo anaenda kumpiga yule albino ni mwingine, sio yule. Kwa hiyo yule atakavyopiga sasa ndipo anaenda anampa yule, alafu yule anampa huyu hela. Ndio maana ya ajira.
Ile muda wetu ya kufurahi na kucheka kama kawaida, ni lazima tufurahi sana wote pamoja. Imefika sasa.
Tulia.
Nini?
Tulia. Tulia.
Kwani nini wana?
Wewe ushawahi kuzikwa? Wewe ushawahi kuzikwa?
Bado.
Yaani wewe kaburi lako kichwa chini miguu juu.
We, makati ninakuja hapo nini wana?
Ah, wewe unakuja hapo unalukaluka utafikia huko kwenu Masaini.
Ona. Kumbe kweli nini wana?
Tulia bwege.
Kumbe nini wana? Mada yetu inaendelea kama kawaida.
Yaani ina maana pale wenyewe wanadanganyika kusema atapata kitu fulani, lakini hakuna chochote wanachokipata, na sijawahi sikia kama kuna mtu aliyewahi fanya hivyo akapata kitu.
Mimi nashuka Mwanjelwa.
Eti eh? Kweli jamani?
Mimi hapa inanishangaza sana.
Hata mimi nanishangaza.
Na inakuwa ni inaenda kwa msimu ama inakuwa ni kila siku hapa Mbeya kusikia nondo?
Ni kwa msimu.
Ni kwa msimu.
Kama ya maembe.
Msimu gani sasa?
Ina maana kuna kipindi kama hapo katikati mwezi wa pili hivi walikuwa wanapiga mawe. Mtu anapigwa jiwe lakini hamuoni mtu aliyempiga ni nani.
Kivipi yani? Mimi sijakuelewa. Mbona, hebu nifafanue.
Mbeya imechangamka sana.
Yani anapigwa jiwe kisogoni.
Unapigwa jiwe kisogoni.
Akishapigwa wengi walilazwa pale pale rufaa.
Wewe ulishawahi kupigwa?
Mimi sijawahi pigwa, ila waliopigwa tumewaona rufaa
Na
Lengo la pigwa jiwe ni nini sasa?
pale wapo.
Mimi sijaelewa hapo bado.
Yaani wanavyosema wanasema, yani badala ya nondo wamegundua jiwe saizi.
watagundua kila kitu kila wakati.
Nondo jiwe. Eh?
Nafikiri hapa unajua ni kwa nini wakafanya hivi. Nondo inakuwa inawapa wakati ngumu sana. Mpaka usogee uende karibu. Wakaona ni ula matete mwende. Sasa kule kule uliko sisi anakufuata wewe kule inasungurushwa kitu inakuja. Sasa watu inakuwa mashakani sana. Hebu
Alafu hiyo Masai, unajua kwa nini wamebuni jiwe? Nondo mlikuwa wanakupiga face to face.
ndio
Sasa hivi jiwe ni kwamba mtu anakuja nyuma yako. Kwa hiyo unapotembea hivi wewe huna, yani hujageuka nyuma, mtu akikupiga kwa hiyo humuoni. Kipindi kile wakati wa kupiga nondo, mtu akikupiga nondo, zikuja imani kwamba za kitaalamu kwamba mara mwisho mtu anapiga nondo, unapodondoka chini ukifa, basi polisi kwenye postmortem wakifunua hivi picha yako inafanya nini?
inaonekana
Inaonekana. Sasa wamekuja na jiwe staili hiyo mpya. Kwa hiyo unapokwenda hivi kupigwa jiwe, alafu unapigwa sehemu ile sehemu fahamu ilipo. Kwa hiyo ukipigwa umedondoka chini, hujamuona mtu yoyote zaidi ya vikuta na vichochoro na lile giza.
sehemu
Kwa hiyo utakuta pale upelelezi na huyo shahidi unafanya nini?
inapotea.
Unakuwa umeshapotea. Nadhani ndio imani walioingia nayo kwa sasa.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba watu wengi walikamatwa kupitia hiyo walivyofanya postmortem.
Wengi sana
Ya.
Walikamatwa baada ya kufanya postmortem.
wengi sana walikamatwa.
Walisema kwenye macho ya mtu unapompiga nondo mara mwisho ameshakuona unapiga nondo, hata kama hajakutambua.
Hata hapo walikamatwa wengi sana.
Wakija kufanya uchunguzi wa kitaalamu, wakifunua yale macho, anaona picha yako.
Yeah.
Kwa wanachofanya wao, wanachukua ile picha, wanaikuza, wanatambua kwamba ni fulani. Lakini jiwe sasa, Ukiwa wewe huna taarifa yoyote wala hujui na mtu yuko mbali,
Hata simu hakupigii kama leo kuna jiwe.
Hakuna kitu kama hicho.
Kuna kitu inatatanisha. Nondo ile iko hivi. Tukikutwanga nondo tukienda pale tunaweka kwenye bucha hivi. Sasa mawe tatundikaje mawe?
Sijui Masai, usiniulize maswali ambayo sina majibu.
Nakupa wakati mgumu sana.
Umenipa wakati mgumu.
Kweli ushirikina ni kitu inatisa. Mara ya kwanza nilisikia ushirikina nikasema ni kitu Nikasema ni ushirikiano.
kushirikiana. Nilijua tu ataenda huko.
Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unasawa kujaribu kutupa mawe kwa mtu ili ukatundike, andika hapo. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tumeandika hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook.
Ni kweli kabisa.
Na kama unataka kujua sisi nifikia wapi Mbeya mpaka tunamerenyeta hivi, tuko tunifika wapi pale Mount Livingstone Hotel.
Ni kweli kabisa Masai. Sasa hivi kama unataka kujua mada ya kesho, tuende tukapate basi.
Minibuzz Buzz Pop kwa siku hii ya leo tupo mkoani Mbeya na mada yetu ya kesho inasema maisha ya wanachuo yapoje? Moja kwa moja tuelekee mtaani tukapate kusikiliza wananchi wanayapi ya kuzungumza.
Maisha ya vyuo yako kawaida sana, yani kutokana na wewe mtu unavyojichukulia.
Yani kila mmoja na maisha yake. Kuna mwanachuo mwenyewe na maisha fulani na wewe na maisha fulani.
Jamii inaweza kumchukua mwanachuo kama mtu ni msomi, anajitambua.
Huku hatufungii wala nini, lakini ni simple. Sio ni kitu cha ajabu.
Unaweza ukasema kwa namna moja au nyingine ukayatem kwamba ni marahisi au kwa namna moja au nyingine ni magumu. It depends on how umechagua vipi kuishi katika mazingira husika.
Baada ya hiyo basi, kitu gani kinaendelea Masai?
Nasema tembelea Bongo 5 kupata habari moto moto. Na kama unataka kutazama kipindi yetu kwa laini sana bila matatizo, hapa hapo Bongo 5 utatupata. Na ukienda YouTube unaandika Minibuzz Tanzania utaona kipindi yetu. Kwa leo mna mtazamaji mwenzangu tumemaliza kwa pamoja, nasema Minibuzz toa hoja.